Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni ni maneno ambayo ameyazungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Bwana Juma Lokole bwana amekuja kuzungumza na kutoboa siri ambayo iliwaacha watu wengi sana jana jioni. Imewaacha watu wengi sana mdomo wazi kutokana na vitu ambavyo amevizungumza Juma akidai kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana. Tunafahamu kwamba Juma yeye kwa muda mrefu sana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga penzi la Harmonize na Kajala, lakini at the end of the day tukaona akabidi atubu, ikabidi akubali na yeye kuna siku tukamwona akiwa amewakutanisha Harmonize na Kajala wasalimiane. Baada ya hapo tumeona hata katika birthday ya Amara ni kwamba Juma Lokole alikuwa yuko very close na Harmonize. Sasa this time around ni kwamba tuliona kwamba kuna mambo ambayo kidogo yalishtua sana watu wengi baada ya kuona kwamba Kajala alionyesha ishara kama vile ame move on, kitu ambacho kilimdisappoint Harmonize, akamunfollow Kajala, Kajala naye pia akamunfollow Harmonize. Harmonize alikuwa ametoa nyimbo Best Couple, ambapo kila mtu alikuwa amenoti kwamba ile ni nyimbo bwana ilikuwa inamuhusu Kajala moja kwa moja, na hata cover poster ya kwanza kabisa ilikuwa ina sura ya Kajala. Lakini baada ya mambo kuwa tofauti, Kajala kuonesha kwamba amepokea zawadi ya gari kutoka kwa mwanaume mwingine, hapo ndipo Harmonize akajua kwamba binti ameisha move on au Kajala ameisha move on. Kwa hiyo ikabidi Harmonize naye pia afanye michongo mingine, naye pia move on. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na at the end of the day, baada ya kuonyesha kwamba ame move on bwana, kitu ambacho tumekuja kukishuhudia ni kwamba bibie Kajala alikuwa yuko kimya, lakini upande pia huku wa Harmonize alionekana Harmonize akiwa yuko very depressed, yani kama vile ana mawazo sana. Alikuwa kwenye swimming pool alafu anawaza sana. Sasa watu wakaanza kuhisi kwamba hawa wamesharudiana, Harmonize hatujawahi kuona akiwa katika ile state, lakini kama amefanya vile huenda ikawa ni kiki anafanya vile makusudi ili watu wamseme, alafu waje kuwa surprise watu kwamba wao wako poa. Lakini pia upande wa pili Kajala naye pia tumeona anadokeza kama vile yuko single anatafuta mwanaume. Umeona, kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo. Sasa Juma Lokole bwana amekuja kuweka vitu bayana, ametoboa siri rasmi kwamba hawa wawili bwana wamerudiana na wamerudiana kwa siri, hawajaamua kuyaweka mambo yao bayana. Lakini pia vile vile akagusia kuhusiana na swala zima la ile Land Cruiser ambayo tuliiona, ina uhusiano gani na Kajala na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Juma Lokole ameexplain vitu vingi sana, lakini pia amesema kwamba kwa sasa hivi wako serious kiasi kwamba hawajaamua kuweka mahusiano yao mtandaoni. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize mwenyewe inasemekana kwamba yuko katika michakato ya kufunga ndoa kabisa. Yani baada ya kuona kwamba wasanii wengine sasa hivi imekuwa ni fashion au imekuwa ni trend kuoa, basi na yeye naye ameamua afunge ndoa na mwanamke ambaye amekuwa akimpenda kwa muda mrefu ambaye ni Kajala, na ameshapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ameona kuna kila sababu ya kuhakikisha kufanikisha swala hilo la ndoa kati yao, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba Diamond ameoa, Jux ameoa, Aziz Ki na Hamisa wameoana, umeona. Kwa hiyo obviously ina make sense kwa yeye naye kuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetrend na Juma Lokole amekuja ku reveal hiyo habari kwamba Kajala na Harmonize tayari wako penzini kwa mara nyingine tena. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa nataka umsikilize Juma Lokole mwenyewe alichokizungumza kuhusiana na mahusiano hayo ya Harmonize na Kajala kurudi kwa mara nyingine tena.
Wengi naona posti iliyoisha hapo nyuma wametaka kufahamu juu ya mahusiano ya Kajala na Harmonize, mbona yapo kimya muda mrefu? Harmonize anaonekana kama mtu ambaye ana mawazo muda wote. Sasa basi, acha leo niseme nifunguke wazi, Watanzania wajue. Hawa wote washikaji zangu, Harmonize mshikaji wangu, Kajala mshikaji wangu. Issue iko hivi, Kajala na Harmonize wamerudiana na kila mtu hataki. Kajala kampa masharti mazito sana Harmonize kwamba hataki kupostiwa, maana inavyoonekana kama Harmonize anataka kumtumia Kajala kwenye ishu zake na nini. Na sasa hivi Harmonize mkakati wake mkubwa ambao amekuja nao yeye ni swala zima la kutaka kumuoa Kajala. Anataka kumuoa Kajala na ameshatuma baadhi ya watu wazima Sio baba yake, sio mama yake, lakini baadhi ya watu wazima maarufu, watu wazima, yani vigogo wa serikali wameenda kuongea na upande wa kina Kajala, yani anataka kumuoa baada ya kuona Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, baada ya kuona Jux amemuoa Priscilla na vitu kadha wa kadha, watu wako serious na yeye anataka kufunga ndoa, na sasa hivi sio yale mambo ya janja janja. Na wengi mmeulizia kuhusiana na Prado ile nyeupe ya Kajala. Prado ya Kajala, Kajala amejizawadia yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa na ishu zake huko, mambo yake ya michezo na kama vile alivyofanya Hamisa kujizawadia lile gari na kumpa heshima yule Kevin sijui nani, na Kajala hivyo hivyo, na uzuri B6 wote, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, nani mwingine, Wolper, wote wanajua kwamba lile gari B6 wote wanajua kwamba lile gari nani akumalizia pesa, na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa na shoot reality show. Sasa lile Prado Kajala siku nyingi alikuwa anataka, kama mnakumbuka, Kajala alikuwaga na hali ya hizi mpya Anaconda nyeusi, akauza akaongezea pesa kidogo, sasa akawa analipa kidogo kidogo, na kwa sababu ile script ya kuna vitu vyao, kuna reality show na shoot wenyewe, kama mnaona wako busy wana shoot reality show yao kali kishenzi. Kwa hiyo Irene Uwoya akaongezea pesa akamfanyia surprise Kajala ili ingie Prado liingie katika sini ambayo inafuata. Kwa hiyo Kajala hakuongwa na mwanaume yoyote kama inavyosemekanika, nikajizawadia na nguvu ya B6 wenyewe wa wanawake wapambanaji. Mimi nawapenda kwa sababu sasa hivi wameamua kupambana, lakini hali ilivyo sasa hivi, muda wowote wakati wowote mnaweza kusikia lolote. Kajala na Harmonize wako pamoja, lakini kwa mkataba, yani usiniposti, sitaki nikuposti, kila mtu ashike njia yake, ashike maisha yake. Hali iko hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda mahusiano yao, iko hivyo. Najua Kajala baada ya hapa ataninunia rafiki yangu, atakasirika kwa nini nimesema. Unajua sometimes akili inachoka, watu wanataka kusikia vitu kama hivi. Watu wanapenda mahusiano ya Kajala na Harmonize sasa hivi, kiukweli watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo good news ni kwamba ni hivyo. Kwa hiyo nimejilipua, mniombee msamaha kwa Kajala kwa kutoa siri ambayo mimi mshikaji wake tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mniombee msamaha baada ya hapa, mdomo umeniponza. Kwa hiyo muda wowote kama yuko serious Harmonize, sababu Harmonize naye haeleweki. Ewe, wengi mnasema sema oh, Harmonize kapeleka Prado sijui Kajala kahongwa Prado. Jamani, hakuna Prado aliloongwa na mwanaume. Kajala kajizawadia mwenyewe. Harmonize yupo katika harakati za kutaka kumrudia Kajala, anampenda na ukimuona minding yake bado ana mawazo, ana stress, anamuwaza Kajala. Kwa hiyo which ateseke wakati mtu anampenda Kajala. Pia anampenda Harmonize, yani anampenda Harmonize, lakini anachukizwa na yale ambayo yanaendelea baina ya Harmonize kuwa na huyu, kuwa na huyu, kuwa na huyu, which ni kitu kibaya. Kwa hiyo guys, tusubirie, tuombee heri, analotaka sharti analotaka Kajala liwe, alafu mengine yataendelea. Kajala nisamee.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho alichokuja kukiweka bayana Juma Lokole. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hilo? Utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.